Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe mambo mawili muhimu sana unayotakiwa kuyazingatia ili uwe na afya bora. Yako mawili tu. Jambo la kwanza, usihifadhi dawa ndani. Usije ukahifadhi dawa ndani. Iwe ya kichwa, iwe ya tumbo, iwe yoyote, usihifadhi dawa ndani. Kusema hizi dawa nitatumia kipindi nikiwa naumwa. Don't ever do that. Usije ukafanya hilo jambo. Unapoweka dawa hapa ni kama unavuta maradhi yaje. Ni kama umeweka sumaku itakayevuta matatizo ili dawa hizi ziweze kutumika. Hivyo usije ukakosea, usije ukahifadhi dawa ndani. Hapa nimekuwa nikifundisha mambo mengi sana, jinsi ya kujitibia hili, fanya hivi, unataka kujitibia hiki, fanya hivi. Jifunze kuwa na hayo maarifa, lakini usitengeneze hizo dawa ukakaa nazo ndani unasubiri maradhi, kwa sababu maradhi yatakuja kweli. Ukipata ugonjwa, tengeneza dawa, tumia. Ukishapona, ukishaona uko sawa, ile dawa iliyobaki itupe. Usinunue dawa ukahifadhi ndani, unaita maradhi. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kwenye hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwa na furaha muda wote. Kuwa na furaha muda wote. Haijalishi unapitia kwenye mambo gani. Umedhulumiwa sana, umeonewa sana, mambo yanaenda sivyo ndivyo. Muda wote kuwa na furaha. Iko nguvu katika furaha. Mungu huishi ndani ya walio na furaha. Ridhika na kile kidogo ambacho Mungu amekujalia. Inawezekana umepoteza kikubwa sana, poteza pesa nyingi sana, umepoteza wale unaowapenda sana, lakini unaona bado we ni mzima, bado unatembea, bado una uwezo wa kutafuta. Mshukuru Mungu kwa hilo na endelea kuwa na furaha. Ukiwa na furaha muda wote, shetani hawezi kukaa hapo. Kumbuka, shetani ndio anatuletea maradhi. Sasa, maradhi hayakai sehemu iliyo na furaha. Maradhi hukaa sehemu yenye majuto, manung'uniko, misononeko, na maradhi hukaa pale ili uendelee kujuta zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama unatamani kuwa na furaha leo, kesho na siku zote, zingatia hayo mambo mawili niliyokuambia leo. Usihifadhi kabisa dawa nyumbani kwako, lakini jitahidi sana kuwa na furaha. Naamini kabisa ukiyazingatia haya mambo, utaona afya yako inaimarika. Hata wewe ambaye ni mgonjwa, jistawisha tu furaha, kuwa na furaha, utaona ule ugonjwa wako unakuachia pole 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 pole, na baadaye unakuwa huru kabisa. Lakini ukiendelea kuwa na majuto, ule ugonjwa utazidi kukandamiza, utakukandamiza, utakukandamiza, mwishoni unaweza kukuondoa kabisa. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kwenye haya mambo. Ikiwa wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, ni mara yako ya kwanza kuona video zangu, na kushauri bonyeza alama ya subscribe hapo ili usiwe unapitwa na mambo mazuri kama haya ambayo nimekuwa nikifundisha hapa kila wakati. Lakini inawezekana umeona video hii na thamani, share na watu wengine waweze kujifunza na wao. Naamini kama wewe ulivyofaidika na wao watafaidika. Mwishoni tutakuwa na jamii yenye afya bora, lakini tutakuwa safi. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, natakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.